La kwanza nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwenye mkutano huu wa vijana ambao una malengo makubwa ya kuwakusanya vijana pamoja na kutoa mawazo yao na michango katika masuala ya kiuchumi ya serikali. Na si masuala ya kiuchumi peke yake bali pia ni masuala ya kiuongozi na advocacy pia. Kwa hiyo lengo ni kwamba vijana wanataka waoneshe serikali kwamba na wao wanayo fursa ya kutoa mchango wao kwenye masuala ya kuletea pato Zanzibar, lakini vile vile masuala ya kukuza uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo vijana leo watapata nafasi ya kujadili masuala mbalimbali, na kwa bahati wataongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya DC Msaraka kuweza pia kuipitia ile sera ya maendeleo ya vijana, lakini vile vile kupitia sera ya uchumi wa Zanzibar ili iwape mwongozo katika michango yao ambayo wanatoa isije ikaendana kinyume na sera zetu mbili ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo kimsingi serikali tumejipanga kuhakikisha tunawapa moyo na tunawawezesha vijana kupata ile nafasi ya kushiriki, kutoa mawazo yao mbalimbali katika kuboresha michango. Wengi tumekuwa mashahidi, kuna vijana wa Zanzibar wana vipaji vingi na vipaji vikubwa katika masuala haya ya kiuchumi, ikiwemo pia masuala ya uchumi wa bluu ambao ulikuwa unaonekana kama ni jambo ambalo halina watu ambao wanalielewa. Lakini nataka niwaambie kwamba swala la uchumi wa bluu ni swala la mtambuka kabisa, na vijana wameanza kulikubali kwa asilimia wamelielewa, na wanakuja sasa na zile mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba vipi tutatumia fursa za uchumi wa bluu kukuza uchumi wetu wa Zanzibar kupitia sekta ya utalii, kupitia sekta ya uvuvi, kupitia sekta ya kina mama ambao wanajishughulisha na masuala ya mwani na wafugaji majongoo na vitu vingine. Lakini vile vile nafarijika kuona kwamba vijana hao hao sasa ndio wameingia katika maeneo yote, hawajaweka kama zile ni kazi za kina mama au ni kazi za wazee. Sasa hivi wanajua kwamba zile ni fursa na wao watakuwa na uwezo wa kuzitumia. Kwa hiyo leo wamejikusanya kwa pamoja kujadiliana na kuleta kama mapendekezo kwenye serikali, ikiwa kama ni maazimio yao, na sisi tumewaahidi kwamba tutayapokea mapendekezo yao, lakini pamoja na kuyapokea tutayafanyia kazi. Yale ambayo yapo ndani ya level za wizara tutawasilisha katika kila wizara ambayo imeguswa na maazimio hayo, lakini yale ambayo yatakuwa ya juu zaidi basi tutamfikishia Mheshimiwa Rais, na nimewaahidi kwamba kama watatoa michango mikubwa mizuri ambayo tutaiona kabisa ni michango ya dhahabu ya kumridhisha Mheshimiwa Rais, basi tutaichukua jumuiya hii viongozi wake kwenda kuwakutanisha na Mheshimiwa Rais ili wamwasilishie na yeye hatimaye aweze kuyatekeleza katika uwezo wake ambao ako nao. Kwa hiyo kimsingi tunawasapoti vijana hawa na wengine wote ambao wanaandaa forum kama hizi za kujenga, hazivunji amani, hazivunji siasa ya nchi, zinaleta umoja, mshikamano, lakini zina prove to the world kwamba kuna vijana Zanzibar wana akili na kuna vijana Zanzibar wanao uwezo mkubwa wa kufikiri wa kuleta mabadiliko katika nchi yao. Asante sana.
Jina langu naitwa ndugu Ahmada Salum Suleiman na ni rais wa mkutano huu unaofanyika Zanzibar kwa mara ya kwanza ambao unaitwa ZANZIBAR INTERNATIONAL MODEL UNITED NATIONS. Kwa lugha ya Kiswahili ni mkutano mkuu kivuli wa Umoja wa Mataifa. Mkutano huu tumeazimia kuwaleta vijana pamoja kutoka katika mataifa mbalimbali, mataifa ya Afrika na nje ya Afrika, kuja kujadili changamoto zinazowakuta vijana. Kwa hiyo mimi kwa mwaka huu 2021 kwa mkutano wa kwanza Zanzibar kufanyika, ndo nitakuwa mwenyekiti ambaye nitaongoza hiyo midahalo ya wazi, discussion ambazo zitaleta faida kwa vijana. Kwa hiyo tayari tunao vijana kutoka mataifa mbalimbali ambao wamekuja Zanzibar, na kwa mwaka huu 2021 ajenda yetu kuu ni uwekezaji pamoja na fursa za vijana kupitia uchumi wa bluu. Hiyo ndio mada, ndo adhimio kuu, lakini tuna mada ndogo ndogo nyingine ambazo tutakuwa tunazijadili kupitia siku nne hizi zinazokuja kuanzia leo tarehe 20 mpaka tarehe 24. Kwa hiyo tutakuwa tuna mada inayosema kuwawezesha wanawake katika ushiriki wa uchumi wa bluu. Tuna mada inayosema kazi zenye staha kwa vijana, na vile vile tutakuwa tuna mfumo wa ule ambao unafanyika katika Umoja wa Mataifa. Hii ni Model United Nations, tuna act vile vile kama mkutano wa Umoja wa Mataifa unavyofanyika. Na kama mlivyoona tayari bendera za nchi zote tumeshabandika na watu wameshapewa nchi zao za kuwakilisha, wamesoma vya kutosha. Baada ya siku hizi nne za majadiliano ya hoja, tutakuja na azimio, kitaalamu tunaita resolution, ambayo azimio hili ndio itakuwa sauti moja ya vijana kwa mwaka 2021, litakwenda kufanyiwa kazi katika ofisi za serikali, ofisi za taasisi za kimataifa, lakini pia Kuwasilisha azimio hili katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kule Geneva. Sisi tunashukuru sana kama vijana kutoka Zanzibar, na mimi kama rais wa mkutano huu ambaye ndio muongozaji wa shughuli hii katika hizi siku nne, natazamia sana kuona vijana kushiriki kikamilifu, kutoa mawazo yao katika heshima, lakini pia kuishauri serikali nini kifanyike katika mpango kazi wa uchumi wa bluu kwa mkutano huu wa 2021. Asanteni sana na nawashukuru.
Jina langu ni Dorothy Temosiri, ni mwakilishi msaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa hapa Zanzibar, na pia ni stakeholder mkuu katika hili kongamano linaloendelea sasa hivi. Kwa kweli hii UN model ni fursa moja kubwa sana ambayo inakita katika kuwezesha vijana ili waweze kuwa na uelewa wa changamoto zilizopo katika maendeleo na wawe mstari wa mbele kuleta maendeleo ya kwao wenyewe. Hii ni kitu ambacho kinaendelea na kilikuwa kinaendelea tangu Umoja wa Mataifa uanzishwe mwaka 1945 na hasa hasa ilianza mwaka 1947. Hapa Tanzania UN model zimekuwa zikiendelea kila mwaka kwa miaka 25. Lakini sasa hivi tumeona kwamba Zanzibar specific one imetokea leo, ambayo ni nzuri sana kwa sababu inahusisha vijana wengi zaidi kutoka Zanzibar, na pia inapata opportunity ya kuongelea masuala hasa yanayolenga katika changamoto zinazo husisha Zanzibar. Kwa hiyo mimi nafikiria hii ni platform. Hii ni platform ambayo ni platform moja muhimu ambayo vijana wanajijenga uwezo wao katika kujieleza na katika kujifunza, na pia kuna issue kubwa ya networking ambayo ndio itaendelea hapa. Huko mbele nategemea kwamba tutahusisha wadau wengi zaidi, tutaleta experts wengi zaidi ili tuweze kuboresha hii changamoto hii kongamano ili vijana wengi zaidi wajitokeze, waweze kujijenga katika confidence ya kupresent na kuongea na kuwasilisha mada kwa ukamilifu.
Kwa majina naitwa Adil Ali Bakari. Ni delegation kutoka nchi ya Canada. Maanake nawakilisha nchi ya Canada, na kitu kizuri zaidi maanake imeweza kunipa fursa kubwa sana katika hii Zanzibar International Model United Nations. Moja ya fursa ambayo ilionipa kuweza kunipa confidence, kuweza kujiamini na kutoa wazo langu juu ya masuala mbalimbali ya nchi pamoja na changamoto ambazo zinapatikana katika hiyo nchi na kuweza kutatuliwa. So inatupa confidence namna gani ya kuweza kushirikiana pamoja. Ukitizama katika hii conference ya leo ni kuna watu tofauti ambao wanawakilisha nchi tofauti. So ni kwanza kuweza kupata ideas za watu tofauti na pia kuweza kupata connection na watu tofauti. So ni kitu kizuri na haijachagua kwamba kusema ni watu hawa tu, lakini imeweza kuchukua watu tofauti, maanake waliamini kwamba kila mmoja ana uwezo wake. So ni fursa kubwa sana kwangu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.